Gilly Bonny Online TV.
Sports Academy 2022 yametamatika hapa katika viwanja vya Duse, lakini baada ya burudani nzuri tumeshuhudia tuzo mbalimbali zikabidhiwa na walio mbele yetu ni watu muhimu zaidi ambao wanapata kuzungumza maneno machache. Tunaye hapa CEO wa Tan Warriors, lakini pia yupo mama yetu kabisa ambaye yeye ndo mgeni rasmi wa tukio. Tuanze kwa CEO kwanza, dhima, sababu, dhumuni la kuja na mashindano haya ni nini kiongozi? Karibu. Jina lako nani?
Mimi naitwa Mainga Ole Kalaita, ni CEO na chairman wa Tan Warriors Sports Academy, na dhumuni kubwa la kuja na hii tournament ni kwa ajili ya kuibua vipaji vya watoto wa kike katika nyanja tofauti tofauti, ili kuvichukua kama klabu ya Tan Warriors kwenda kuvipika, kuviendeleza na kuviingiza katika soka la wanawake katika ulimwengu wa kwanza.
Malengo ya mashindano ama hii tournament ambayo imekamilika hapa, kwa mtazamo wako yamefikiwa malengo ambayo mlikuwa mmeyapanga?
Ndiyo, yamefikiwa malengo ambayo tulikuwa tumeyakusudia, na huu ni mwanzo mzuri, na tutakuwa na mwendelezo katika misimu mingine ijayo. Tutakaa na technical team ya Tan Warriors pamoja na wadau wetu wengine ili tuweze kupanga hii tournament iweze kufanyika mara nyingi zaidi mikoani Morogoro, Arusha, Mwanza, Mbeya na Zanzibar na maeneo mengine ya nchi.
Nataka utuambie Watanzania wafahamu, hawa watoto mkishakuwa mmewakusanya hapa kwenye akademi yenu, ni nini ambacho wanakwenda kunufaika nacho baada ya kuwa mmeshawakusanya hapa?
Kwanza, mpira ni ajira. Mbali na kwamba mpira ni afya, mpira ni ajira. Kwa hiyo sisi tunachofanya, kwa sababu vijana wetu hawa wana malengo mengi, hasa ukizingatia ni jinsi gani wanang'aa katika vipaji. Mnaweza kuona wanawake, timu ya taifa ya Tanzania mwaka jana ya wanawake ilishiriki katika kombe la dunia na iliweza kumfunga timu kigongo kama Ufaransa, ingawa baadaye waliondolewa kwa mbinde na Colombia. Sasa sisi tumeona kwamba hii ni fursa, wanawake wa Tanzania wameingia katika muda mfupi tu katika soka la mpira wa miguu, lakini wameonyesha matokeo makubwa, matokeo chanya. Tunataka tuwaendeleze, tuwatengeneze vizuri na tuwaingize katika soko la mpira hasa Ulaya.
Soka la Tanzania kwenye upande wa soka la wanawake umekuwa ukipiga hatua kama umezungumza, lakini una changamoto zake. Je, hawa vijana ambao wanatoka kwenye familia zao, kuna mahusiano gani ya nyinyi Tan Warriors na hawa mabinti kwenye upande wa familia zao? Kuna mahusiano ambayo ya kushirikishana?
Sisi tunafanya kwa coordination na familia zao. Kwa mfano, tumemwona kijana ana kipaji, tunahitaji kumwendeleza. Cha kwanza ni lazima tumtafute mzazi wake, tuzungumze naye, lakini pia mamlaka ambazo zilikuwa zinamlea ili kupata baraka za sehemu kote kote. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa ushirikiano na tuko pamoja na wazazi, tuko katika lengo moja.
Neno lako sasa kwa Watanzania, neno lako kwa serikali, neno lako kwa wazazi, neno lako kwa umma wanaopenda mchezo soka la wanawake.
Ni kujitokeza tu kwa wingi kusaidia soka la wanawake, kwa sababu wanawake wakiwezeshwa wanaweza, na hii imedhihirishwa ina matokeo ya timu ya taifa ya wanawake ambayo mwaka jana tu ilishiriki katika michuano mikubwa sana ya kombe la dunia. Na kwa serikali, mimi naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu imeendelea kuhamasisha. Mama mwenyewe tunaweza tukasema ni mchezaji namba moja. Ameendelea kuhamasisha na kutenga budget ili kuhamasisha zaidi. Na kama ambavyo mnaona hamasa imekuwa kubwa, vipaji vinaibuka. Sisi sasa tunaingia kule kuviendeleza kama private sector. Tunajua baadaye tutaifikisha nchi pamoja na wenzetu wenye malengo haya makubwa, kwa maana ya wachezaji wenyewe, katika mafanikio makubwa.
Asante sana CEO.